Chanzo cha imani.
Chanzo cha imani potofu.
Amen. Mungu atusaidie tupate kujifunza zaidi. Basi niombe. Baba yetu Mungu uliye mwema, mwaminifu, umejaa haki, tunasema asante, umetupa kibali, maana uzima tulio nao hatuna garanti yoyote wala matendo yoyote ambayo tumeyatenda mema kuzidi wengine, lakini Mungu umetujalia uzima na afya, hata umetujalia utashi. Si wote wenye utashi na akili ya kuweza kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yao, lakini sisi watoto wako Bwana umetujalia neema. Ndiyo maana umesema heri nyie mliofunguliwa. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umetufungua macho yetu na umefungua fahamu zetu. E Bwana, tupo mbele ya hema lako hili Bwana, tunaomba ukatusaidie. Mwachilie Roho Mtakatifu apate kutufundisha, apate kutuhekimisha, apate kutueleza kweli yote yale yatupasayo kanisa kuyatembea katika siku hizi za mwisho. Naomba Mungu kapate kuhusika moja kwa moja. Nitumie mimi kama chombo chako tu, nami ninajinyenyekeza mbele zako Bwana, mbele zako Mungu uliye hai. Ninaomba ukanitumie nami nikapate kuelezwa yale Roho Mtakatifu ambayo amekusudia kuyaeleza kanisa siku za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Tunaenda kufundishana kwa habari ya chanzo cha imani potofu. Kanisa linasuasua katika nyakati hizi za mwisho kwa sababu kuna imani potofu ambayo imeingilia na kutawala ile imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sio watu wote wanaokaa katika imani ya kweli, na wengine wanaanza vizuri katika imani ya kweli, lakini baadaye kuna vitu vinaingilia kati, vinaiharibu ile imani, imani inatindikiwa.
Kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wengi wametindikiwa, maaskofu wametindikiwa imani zao, wachungaji wametindikiwa imani zao, washirika nao wametindikiwa imani zao, wainjilisti nao wametindikiwa imani zao.
Mm. Zao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa tutaenda kuangalia vyanzo, ni nini kinachopelekea kwamba tunaanza vizuri, inafika wakati mwishoni huku tunakwenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao ya miongoni mwao walio katika hali ya kusitasita katika njia panda, hawajui waguse wapi, hawajui waende wapi, hawajui waazeje, hawajui wamalizeje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hawa hawajui kwamba ni namna gani waanze, ni namna gani wamalize. Wapo katikati wanawayawaya, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza. Kuna wakati huo huo wanatamani washike la Mungu, lakini wakati huo huo wanatamani washike ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapo katika hali ya kutangatanga, wapo katika hali ya kusitasita.
Amen.
Akijaribu kupiga hatua kwa Mungu, anakuta kwa Mungu kuna pelea. Akijaribu kupiga hatua kwa shetani, anakuta tena nako kuna mambo fulani hayaendi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika wakati anapopiga mizani, yani anapopiga hesabu ya mizani ya maisha ya dunia na maisha ya kumtumikia Mungu, kuna wakati anakuwa katikati, anashindwa aanze vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema sisi tulio katika imani ya kweli hatumo miongoni mwao hao
Amina.
Hallelujah.
wanaosita na kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini watu wanapotea katika imani?
Amen.
Ni kwa sababu kuna kusitasita katika njia mbili.
Za.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusitasita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kusitasita ni kutokuwa na uhakika. Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi hawana uhakika hata wa Mungu waliye naye.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba ni Mungu anayeweza kutenda, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayetoa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wametindikiwa imani zao, wamebaki katika hali ya kusitasita. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika kusitasita, walipotumia akili zao, wamejikuta wanatumika katika imani potofu.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kusitasita, wewe una imani potofu, kwa sababu Unapokuwa huna uhakika, basi hiyo sio imani, kwa sababu tunaambiwa katika kitabu kile hicho hicho cha Waebrania sura ile ya 11 kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni
Mm.
bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amesema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo unapokuwa una sita sita, maana yake umekosa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unapokosa uhakika, maana yake wewe huna imani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una imani potofu, una imani isiyokuwa na mizizi katika Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa na imani katika Mungu lazima uwe na uhakika.
Amen. Mm.
Mungu anatupa hakikisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anatupa uthibitisho wa kila tendo la imani tunalolitenda katika maisha ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kuna kuwepo na kusitasita. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa dunia ya sasa watu wanataka mambo yote yaonekane. Amen. Ukitaka mambo yote yaonekane, ndugu yangu, wewe utakuwa tu njia panda.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya rohoni yanaanza kwanza kwenye kutokuonekana,
Amen.
Mm.
alafu yanakuja kuwa bayana, yani hakika, yanakuja kudhihirishwa katika ulimwengu wa roho.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jambo likishaonekana halina imani tena.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nimetoa taarifa kwamba nitakuja siku ya leo, maana yake mlikuwa mnatarajia.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikuwa mnatarajia.
Amen. Mm.
Sasa hivi hakuna kutarajia tena.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nipo.
Amen. Mm.
Amen.
Mm.
Wakati nilipokuwa njiani kwamba nakuja, ulikuwa na imani nitafika, nimeshafika sasa imani ya nini tena?
Imeisha.
Imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa
Amen.
Amina.
hiyo utagundua yule mtu anayetaka kila kitu kionekane hana imani.
Kabisa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo imani ipo katika msingi wa kutokuonekana kwanza.
Amina.
Mm.
Maana hata hapo mwanzo hakikuwapo kitu chochote. Amesema yani dunia yote ilikuwa nini?
Giza.
Giza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho wa Bwana alikuwa ametulia katika vilindi vya nini? Vya maji.
Vya maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Mungu akaanza kutamka kwa neno la imani. Aliposema iwe dunia ikawa dunia. Aliposema awe mnyama akawa mnyama. Aliposema uwe mti ukawa mti, lakini haukuwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka mambo yaumbike, unatakiwa uyatarajie.
Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na unapoyatarajia unatakiwa uwe na uhakika.
Uhakika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na unapokuwa na uhakika yanakuja kuwa
Bayana.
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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bayana maana yake ni kudhihirika wazi wazi wazi.
Wazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunapokuwa tunaumwa tunamwendea Bwana kwa imani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tunalitamka neno la uponyaji kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Tukiwa tunatarajia kwa imani Mungu anakwenda kufanya nini? Kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado mtu huyu hajapona, anaumwa.
Amina.
Amen.
Mm.
Lakini tunatarajia anapona na tuna uhakika atapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kwa wakati na majira ya nani? Ya Bwana.
Ya Mungu.
Kwa hiyo amesema wekeni mikono kwa wagonjwa nao watapona. Bado hawajapona, tunatakiwa tuweke mikono. Hilo ni tendo la nini? La imani.
La imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Uhakika unakuja pale anaposema jamani, mimi nimefunguliwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo linakuwa sasa ni bayana kwamba Mungu anafanya nini?
Bayana. Anatenda.
Anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tuone sasa vyanzo vya imani potofu katika kanisa la sasa.
Mm.
Haleluya. Jambo la kwanza ni uwepo wa walimu wa uongo.
Mm.
Uwepo wa walimu uongo.
Wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwepo wa walimu wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Hicho ni chanzo cha kwanza cha imani potofu.
Potofu.
Amen.
Amen.
Upotofu maana yake udanganyifu au kinyume na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtu akikudanganya utakuwa unaamini kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Basi kama unaamini kitu kisicho kweli, maana yake una imani potofu.
Potofu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tumesema uwepo wa walimu wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Hicho ni chanzo cha kwanza.
Cha kwanza. Mm.
Sasa nikusomee maandiko alafu tutakwenda kusoma machache. Naomba twende haraka haraka. Mama mchungaji, Andika haraka haraka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Matendo 20, Matendo 20 na mstari wa 29 na wa 30. Matendo unakuwa unaandika MDO. Unaandika kifupi, ukiandika kirefu utachelewa. Unaandika M D alafu O. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu tunaandika neno Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 9. Tayari?
Tayari. Wagalatia 1 mstari 6 hadi 9.
Wa 6 mpaka wa 9.
6 hadi 9.
Tayari?
Ndiyo.
Kolosai 2 mstari wa 8. Maana unahitaji na wewe ukajifunze zaidi. Naweza nikashika tu neno moja hapa nikalieleza ikaeleweka somo.
Ya 2 8.
Tayari? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani atasoma nami Biblia? Mkabidhi Biblia, atasoma haraka. Na mchungaji soma haraka. Shika ya kwako.
Kupa
Kitabu
Au utasoma kwa njia ya simu.
itakuwa rahisi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Matendo 20:29.
Matendo,
20:29.
Biblia inasema Matendo 20:29.
29 30.
Biblia inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute wao wanafunzi waandamie wao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nirudie rudie. Haleluya. Hebu nipe kwanza hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna kitu hapo cha kutakiwa kujifunza sana kwenye hizi siku za mwisho. Nimesema kitabu cha Matendo 20 na ule na mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema hivi 29
20:29.
20:29. Neno la Mungu linasema najua mimi, ndio hiyo, si ndio?
Najua mimi.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu umbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walimu hawa wa uongo kwanza ni makatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu makatili ambao hawana huruma na kondoo.
Makatili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anayeongea ni nani? Ni Yesu. Anaagana na wanafunzi wake kwamba sasa ninaondoka, lakini mjihadhari, kuna watu wengine wanakuja nyuma yangu. Hao ni walimu wa uongo ambao wana roho ya kikatili ndani yao, wasioweza kulihurumia nini?
Kundi.
Kundi.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hawana huruma. Amen.
Amen.
Anasema hivi tena, ni umbwa mwitu wakali.
Mbwa mwitu wakali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni umbwa mwitu
Amen.
Wakali.
Wakali.
wakali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni wachungaji wakali kusimamia mambo ya ovyo, lakini ni wapole inapofika mambo ya kiroho, hawataki kuyasema.
Amen.
Wanakuwa yani wanachangamka kwenye mambo yanayofanya nini?
Yanofurahisha moyo wake.
Yanayofurahisha mioyo yao na matakwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema sifa hawana huruma. Amen. Anasema tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yaani mambo yaliyo kinyume na nani?
Na Mungu.
Na Mungu, wanayapotosha.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni walimu wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini watatokea pia hata hao watumishi ambao hawana huruma na nini?
Na kundi.
Kundi. Yaani unakuta mchungaji hana huruma na nini? Na kundi lake.
Na washirika wake.
Kondoo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Anasema hivi, haya mapotofu ili wawavute. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili wafanye nini?
Wawavute.
Wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta kanisa siku hizi washirika kama misukule ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wapo tayari kumpigia magoti mchungaji, kumlamba mpaka viatu vyake.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu unajua mioyo yetu tunapoitwa na Mungu kwamba tupate kumwandama. Unaposema kuandama manake kumkabili Mungu au kumwelekea Mungu. Sasa watu hawa wanageuza mioyo na kumwelekea mchungaji, kumwelekea mwalimu, kumwelekea askofu
Kweli kabisa.
Kuliko Mungu.
kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wapo tayari kumwogopa askofu, lakini hana utayari wa kumwogopa Mungu.
Hiyo ni kweli.
Anaweza katenda dhambi, lakini anaweza ili amridhishe nani?
Mchungaji,
Mchungaji.
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amridhishe nani? Askofu.
askofu
Wapo tayari watu kuharibu utaratibu wa kiroho, waende kwenye mapokeo ya dini ili askofu msimamizi mkuu wa dini arizike kwamba ninao watu wanaoendana na nani?
na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hata kama dini inaenda kinyume na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo watu watafuata katiba za dini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na kitu kikubwa ambacho kinafanya watu wamwache Mungu, mojawapo ni katiba.
Kabisa kabisa.
Katiba ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sheria mama ambayo inakubana usiende katika kiwango cha roho, bali uende katika kiwango cha sheria ya dini.
Kimwili hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unakuta tunafundishwa kuandama watumishi wa Mungu na sio kumwandama nani?
Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unawaelekeza watu wa kuamini wewe kuliko kumwamini Mungu. Wewe ni mwalimu wa uongo. Wewe ni mchungaji wa uongo.
Amen. Amen.
Wewe ni mwinjilisti wa uongo. Wewe ni nabii wa uongo.
Amen. Wa uongo.
Wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Angalia sasa hivi manabii wanawaandamanisha watu kwenye mafuta. Amen. Na sio kwa Mungu. Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakisingizia Mungu anaweza kutenda kwa njia ya nini?
Ya mafuta
Ya mafuta. Amen. Wakati yeye amesema kwa neno langu wagonjwa watafanya nini?
Watapata afya.
watapona.
Watapona, si ndio? Hajasema kwa mafuta yangu wagonjwa
Watapata.
Watapona.
watapona. Kwa hiyo sasa unakuta tumewekwa katika hali ya kufikiria mafuta kuliko kufikiria uweza wa Mungu.
Kweli kabisa.
Amen. Hata kama wanatamka wanasema upako, kwa sababu hata ukisema upako, mimi nikwambia unioneshe kwenye Biblia neno upako, huwezi kunionesha.
Amen.
Huwezi kuliona yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo tunambandika Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
What is upako? Amen. Lakini nguvu za Roho wa Mungu zinaweza kutenda kupitia neno la Mungu na sio kupitia mafuta, ila
La Mungu. Makorokoro.
Mafuta.
upako wa manabii unaweza kutenda kupitia mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kupitia keki, kupitia nani heleni, kupitia sijui matunda, kupitia sijui nini vitambaa, unaweza kutenda huko huko, sababu ni upako wa wanadamu,
Matunda.
Sio wa Mungu hapo.
sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunasema nguvu za Roho wa Mungu zina uwezo wa kutenda kupitia neno.
La Mungu
Ndio maana amesema neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
lafaa kwa mafundisho na kuonya watu.
Kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonya
Amen.
Watu.
watu. Amen. Kwa hiyo anaposema pumzi ya Mungu, maana yake ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno limevuviwa nguvu ya Mungu, linaweza kuponya, linaweza kuondoa dhambi, linaweza kubadilisha mtu mbaya akawa mtu mwema.
Amina.
Neno la Mungu. Lakini sio mafuta ya upako. Watu wanapaka mafuta ya upako na ni wazizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavunja ndoa za watu. Amen. Na wengine ni matapeli, lakini wanapaka mafuta kwa sababu mafuta yanaishia kwenye kiwango cha ngozi.
Amen.
Basi.
Amen. Hayawezi kuponya roho yenye dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu kile cha Wagalatia. Kitabu kile cha Wagalatia 2.
Sura ile ya pili na ule mstari wa Galatia sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Neno la Mungu anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hawa ambao tumeelezwa katika Matendo wamekuja na injili ya namna nyingine. Sawa? Lakini wapo tayari kuigeukia injili ya namna nyingine na kumwacha Kristo aliyekufa msalabani ili wapate kufanya nini? Kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema kama tulivyo tangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyopokea, na alaaniwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Injili hii tulioachiwa na Kristo ni injili kamili.
Mm.
Injili iliyokuja kwa mafuta ni injili nyingine ambayo imeletwa na manabii wa uongo na watumishi wa uongo na watumishi wanaopotosha neno la Mungu. Hili kwa Paulo, kwa mjibu wake, sawasawa na Roho alivyomuongoza, anasema watu hawa walaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu wanasema isiyo kweli ya Mungu, hawa watu wafanye nini?
Amen. Hallelujah.
Walaaniwe.
Walaaniwe sawasawa na injili yao ya uongo.
Walaniwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninajua tutairusha hiyo, watasikia.
Mm.
Walaaniwe manabii wote wanaotumia mafuta ya upako, walaaniwe.
Mm. Mm.
Uwe ni mkuu wa manabii, uwe ni rais wa manabii, uwe sijui ni nani wa manabii, utalaaniwa kwa sababu umeleta injili kinyume na injili ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawahubiri dhambi watu waache dhambi waende mbinguni, wanahubiri mafuta, kwa sababu hata ukienda huna jicho likaoza hapa duniani ukaenda mbinguni, kuna hasara gani?
Hakuna hasara.
Hamna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani hili limwili linalorudi kwenye udongo likapata kaza, si ndio? Lakini roho yako ikapona ikaenda mbinguni, kuna hasara gani?
Hamna
Bwana
Hakuna hasara.
hasara.
Yesu asifiwe sana. Sasa unatibu limwili ambalo linaenda nani ardhini.
Amen.
Mm.
Amen.
Mm.
Roho yako inaenda jehanamu. Si hasara hiyo?
Hasara kubwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ni hasara kubwa ambayo watu wa kanisa la siku za mwisho wataipata. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watu hawa wamemharibia Mungu injili yake.
Mm.
Injili aliyoileta sio injili hii inayohubiriwa sasa hivi. Hii ni injili ya makanjanja, watumishi makanjanja kanjanja, wajanja wajanja ambao wanataka kulisha matumbo yao, ndio wanaotuletea injili ambayo imegoshiwa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Amen.
Na Paulo alikutana na hali hii, ndio maana akatangaza, anasema hata kama atatoka malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manabii nyie, hata kama mngekuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mnahubiri injili kinyume na injili ya Mungu iletayo wokovu, nyie mlaaniwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kutoka kwenye laana, yani pamoja na wanaoifuata hiyo injili, na wenyewe wanalaaniwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa sababu mtu aliyelaaniwa hata urithi ufalme wa mbinguni.
Mbinguni. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe kula sana hiyo mikate, kula sana hizo keki, kula sana hayo matunda ya upako, vaa sana eleni hizo za upako, vaa sana viatu, oshwa kwenye madishi kama mnavyooshwa. Nimeona mtumishi mmoja madhabahuni, yani unatoka hapo mama mchungaji, unakuja hapo unavua nguo, unaingia kwenye nani dishi na kuogesha. Unaona vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili ya namna hii ni injili ambayo inatakiwa watu wa namna hii walaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walaaniwe kwa sababu wamemharibia Mungu injili yake. Mungu hakuja kuosha uchi wa watu, alikuja kuosha roho za watu ambazo zinapenda wapate kwenda mbinguni.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linakuja kutuosha tuwe watakatifu.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Tukiosha mwili huu ambao ukitoka tu muda ule ule unachafuka.
Mm.
Amen. Na tena siku ukifa ndio utachafuka vizuri, kwa sababu utakufukia vizuri.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe ndio umeng'ang'ana eti naoshwa, unaoshwa na nabii.
Amina.
Nabii utaoshwa ili uende vizuri jehanamu pamoja na nabii wako.
Kwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisome kitabu kile cha Wakolosai. Amen. Uwe pamoja nami katika kitabu hiki cha Wakolosai sura ile ya 2 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala si kwa jinsi ya nini?
Amen. Ya Kristo.
Ya Kristo. Yaani injili inahubiriwa si kwa jinsi ya Kristo. Hiyo injili ni ya kudanganya. Hiyo ni elimu ya bure ambayo inakuja kukuteka uwe mateka, umwandame nabii, umwandame askofu, umwandame mchungaji. Uache kumwandama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji injili ya namna ya Kristo inayomtaja Kristo kwamba yeye ndiye mwenye uweza, anayeweza kuponya watu magonjwa yao, anayeweza kuponya na roho ikaingia mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mafuta.
Amen.
Injili kwa jinsi ya mafuta hii ni ya kulaaniwa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Injili kwa jinsi ya pete hii ni ya kulaaniwa. Injili kwa jinsi ya maji ya upako hii ni ya kulaaniwa, na anayepokea amekwisha kulaaniwa.
Laaniwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Pigie makofi mazuri Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo injili hii si kwa jinsi ya Kristo. Angalia kwenye injili hiyo anatamkwa nani? Hata kama wanalisoma neno, wanalisoma wanageuza ili watamke mafuta yao, ili watamke upako wao, ili watamke hereni zao, ili watamke maji yao ya upako, na wasimtamke Kristo aliye hai ambaye alikufa msalabani ili sisi tupate kuokolewa na tuurithi ufalme wa mbinguni. Amen. La sivyo Yesu alikuja bure duniani.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Kweli.
Maana yake hawa wanatambulisha kwamba Yesu alikuja bure duniani.
Duniani.
Nilisoma nani moja papa ameandika, amesema si lazima kumwamini Mungu ili ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mtumishi huyo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo mbingu ni mbingu ya nani? Ya baba yake, ya shangazi yake au bibi yake. Amen.
Amen.
Mbinguni tunatarajia kwenda kukutana na Mungu, si ndio? Sasa tusipomwamini tunaenda kukutana na nani?
Na shetani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni imani potofu, maanake wanafundisha mambo mapotofu kwa wanadamu na kuwageuza na kuwafanya mateka wa jehanamu.
Amen.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Tasoma kile kitabu cha Wathesalonike, nakimbia haraka haraka.
Amina.
Wathesalonike wa pili. Kitabu cha Wathesalonike wa pili. Amen. Sura ile ya pili mstari ule wa pili na wa tatu. Anasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Yaani kulisi kwetu ufalme wa mbinguni hakuji ikiwa hatujaona ukengeufu. Amen. Sasa hatari ni kwamba na sisi tuingie kwenye nini? Kwenye ukengeufu.
Ukengeufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu ambacho anaonya Paulo hapa kwamba watu, kanisa, tusidanganyike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Maana ni wakati ambao sasa anaenda kufunuliwa yule asi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anakwenda kufunuliwa. Sasa anataka afunuliwe akiwa na wafuasi. Amen. Kwa sababu anataka kufunuliwa akiwa na wafuasi, anatanguliza watumishi wa uongo wanaodanganya kwamba nyeupe ni nyekundu na nyekundu ni nyeupe.
Amen. Ni nyeupe.
Yesu asifiwe sana.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wanavaa magwanda marefu meupe kudhihirisha kwamba wao ni weupe, lakini kumbe wanataka kutufanya tuamini na kwenda kutufanya kuwa wana wa jehanamu.
Mm. Mm.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wana sala ndefu, sala ndefu ndefu, hizo sala kana kwamba ni watakatifu. Lengo tupate kuamini, watufanye wana wa nini?
Wa jehanamu.
Jehanamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Tujihadhari na walimu wa uongo. Wapo wanaonena mambo yaliyopotoka kinyume na Mungu, yanajenga imani potofu.
Potofu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na nisome na ile Yakobo 3. Yakobo 3. Mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Onyo hili, onyo hili. Amen. Onyo hili ni kwa watu ambao wanajiingiza kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Wanajiingiza kwenye huduma ikiwa Bwana hajawaita.
Mm.
Na kwa sababu wameingia kwenye huduma ikiwa Bwana hajawaita, maana yake hakuna maandalizi ya roho atakayewasaidia kuyatamka ya rohoni.
Mm.
Watakuwa walimu wanaopotosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana amesema kwa kuwa hukumu itakuwa hukumu kubwa zaidi kwa walimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anatangaza hukumu kwa walimu.
Mm.
Unaweza ukawa mchungaji lakini una hukumu kubwa kuliko washirika.
Mm.
Unaweza ukawa askofu una hukumu kubwa kuliko wale wote walio chini yako, ikiwa wewe hukusema kweli ya nani?
Amen. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mm.
Sasa unaingia bado hujaipata kweli ya Mungu, utasema uongo.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Mm.
Na hukumu kubwa itakuja kwako.
Mm.
Unaona tayari ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku hizi tukikutana mpaka kwenye magari, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata kama ni utumishi wa serikali, ila kama utumishi wa Mungu unahitaji kiwango cha nini? Cha roho, na ni wito.
Cha roho. Mm.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisome waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro na sura ile ya pili na ule mstari wa 10 mpaka wa 19.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka, wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki, wakiyatukana matakatifu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu, wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa. Wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana, wana wa nini?
Mm.
Wa laana, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu, lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu.
Walana.
Aliuzuia wazimu wa nabii yule. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambayo weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenda katika udanganyifu. Mstari wa 19 anasema wakiwaaidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Unaona maneno mazito ambayo Petro anayasema katika kitabu hiki.
Eh.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema watu hawa mahali pa giza ni akiba yao, maana wametafuta udhalimu kuliko kutafuta kweli ya nani?
Mm.
Kwa
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Wakiwaadaa watu, maana yake wakiwadanganya watu, wakiwasumbua watu waache nini?
Watu.
Imani, kwamba njooni huku kwa manabii, huko kwa wachungaji wenu hakuna upako. Ni kweli hakuna upako, kuna roho wa Bwana. Upako wa waganga mliochukua Nigeria, mafuta mliochukua sijui wapi kuzimu, hayapo kwetu.
Amen.
Ni kweli hayapo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaye roho wa Bwana na tunao neno la Mungu lililo katika haki ya Mungu.
Hallelujah. Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo
Amen.
tujihadhari sana na hawa manabii.
Amina.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Angalia nabii huyu mpaka punda akaongea, ambaye hawezi kuongea kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nataka nikwambie, kama hawatasikia sauti hii tunayohubiri ya kweli kuhusu Mungu, hata punda zao, kondoo zao na magari yao siku moja yataongea sawa sawa na punda alivyoongea kwa Balaamu, kwa sababu hawataki kusikia.
Amen. Mm.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wenye maneno ya kiburi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Utasikia mimi sijui ni bulldozer, mimi sijui ni bomu, mimi sijui ni nini.
Eh, tinga tinga. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wana maneno ya ajabu ajabu ili kuwaaminisha watu kwamba wana ukubwa wa kiwango cha Mungu, wanaweza kutenda kwa kiwango cha
Nabii mkuu
Cha
cha Mungu.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Lakini sisi huku tunawaambia tunashuka, Mungu azidi ili apate kutenda katika kiwango cha utukufu wa Mungu.
Kweli kabisa. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wanaojikweza
Watashushwa.
Watashuka.
watashushwa, na ni wakati wao wa kushushwa.
Kweli kabisa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa neno hili Paulo anasema walaaniwe kwa sababu wamebeba injili inayodanganya
Amen. Mm.
Watu.
watu na inayojenga watu kuwa na imani potofu.
Kweli kabisa.
Ilitakiwa watu wamwamini Mungu kwamba anaponya, lakini watu sasa hivi wanaamini kwamba pete zinaponya, viatu vinaponya, socks zinaponya.
Mm. Vinaponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Haya yenye fangasi haya yanaponya wakati yenyewe yanaleta fangasi. Si wangeombea sasa hizo fangasi tu zipone?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo watu wameamini vitu kuliko kumwamini Mungu.
Mungu
Mungu wa kweli
Wametutazamisha kwenye utajiri kuliko kutazamisha utajiri wa mbinguni. Wanatutazamisha utajiri wa duniani.
wa dunia.
duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili huu hata uvae vizuri, mwili huu hata ule vizuri, ni wa kwenda mavumbi.
Amen.
Mavumbini.
Mavumbini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Hata upake mafuta vizuri, mwili huu ni wa kwenda wapi?
Mavumbini.
Mavumbini.
Mavumbini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hey, mimi nashangaga sana.
Mm.
Huwa nashangaa sana. Hata wakina mama mjihadhari sana na roho ya Yezebeli.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Roho ya Yezebeli ili kumwangusha mtumishi wa Mungu, alianza kujipamba na kujipodoa kwanza, akijua huyu nitamkamata vizuri, akija huyu sawasawa na wengine.
Mm. Mm. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hapo hapo baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo hapo. Mm.
Amen.
Lakini akasema wewe leo damu yako italambwa na umbwa chini.
Mm. Mm.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na uzuri wake, umbwa walikula nyama yake.
Mm.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Pamoja na uzuri wa injili wanazozihubiri hawa wana wa Yezebeli.
Kuwa mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu manabii wote ni manabii wa uongo ni wana wa Yezebeli.
Amen.
Chanzo chake ni Yezebeli, mama wa makahaba, ambaye alikuwa ana manabii wa uongo, hata akamwandaa mfalme akajenga na hekalu la manabii wa uongo ili wapate kueneza Dini ya Amastoreti ambayo ni ya uongo, ya mashetani.
Mama wa makahaba. Mm. Wa uongo. Mashetani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dini ya mabahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme akajenga, taifa likaingia kwenye shida kwa sababu amekaribisha madhabahu ya shetani.
Wapunga pepo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo hawa wanachofanya manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndicho wanachokifanya. Ni wana wa Yezebeli. Ndiyo maana wanaponda sana wachungaji ambao wanasimama katika kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Amen.
Wapo tayari kwenda kuonga polisi kwenye vyombo vya dola ili wapate kuhangaishwa watumishi wa Mungu kwa sababu wameharibia biashara yao ya mafuta haiendi vizuri.
Hallelujah.
Tumetangaza kweli kwamba hayo ni makorokoro machafu ambayo hayafai katika ufalme wa mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Watakwenda kuhonga kwenye mahakama ili sisi tu washirika tukuombee. Namwombea Mungu akutangulie, usafiri salama, urudi salama, hamna mchango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Ndio ukweli.
Wachungaji tumekuwa waongo kupita kiasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hapo hapo baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe tukuchangie, wewe utuombee tu. Unajua hawa watu mnaweza mkasema ni comedy, lakini sio comedy, wanasema kweli.
Kweli. Na Mungu anawatumia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa manabii si wanawanywesha mafuta? Wao wakitaka magari mnawanywesha mafuta.
Anatuhela.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnawachangia?
Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mshirika wanakunywesha mafuta wanakuambia utabarikiwa na magari na maombi ya upako, lakini wao tunawachangia. Tena tunawaona kwa appointment. Ukiwa na laki unamuona kwa urahisi nabii. Ukiwa na milioni ndo kabisa anakufuata yeye mwenyewe na kupigia magoti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukiwa na shida unaishiwa kupakwa mafuta, kunyweshwa mafuta. Kama sio uganga ni nini huo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia imesema tujihadhari na watu hawa. Mstari wa 6 amesema mtawatambua kwa matunda yao. Hayo ndo matunda ya kuwatambua. Ni wakatili wasiokuwa na huruma, wasioonea huruma kondoo wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuwachomoa hela, alafu wewe wanakupa nini?
Amen.
Mafuta ya upako. Hujui hata yalitoka wapi. Mungu angetupa hata chacho tu kwamba jamani, mafuta ya upako yanapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wameyatoa wapi? Wameyatoa wapi? Wewe unajua?
Hamna, hatujui.
Amen. Amina.
Hatujui.
Unajua unapakwa mafuta gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtawajua kwa matunda yao.
Yeah.
Yeah.
Je, watu wachuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hilo ni swali kwa washirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Yaani wewe uende kwenye mti wenye miba miba, utuchumie nani zabibu, utazipata?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Hivi kwa mtu katili asiyekuwa na huruma na kondoo, kuna upendo wa Mungu utakaochuma kwenye eneo hilo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna.
Kuna uponyaji wa Mungu unaopatikana kwa katili asiyewataka washirika wapate kufanikiwa kama yeye anavyotaka kufanikiwa,
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
anayeishia kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, alafu yeye akombe hela. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuta yanauzwa. Amen. Haleluya.
Amen.
Yaani ile kwenye vyombo vya habari wanawapitisha kwenye kisima cha mafuta kama bule, sio bule.
Champenyo penyo.
Wanajua umeshaachilia milioni za kutosha kwa sababu najua unaenda kupona mwili, lakini sio roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile ni promotion za hawa makanjanja.
Amen.
Sure, I'm telling you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini na wewe upo pale eti unapanua mdomo kabisa, tunakumiminia mafuta, wewe umekuwa sufuria ya kuungia vitunguu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Jamani, tumimine huko mkaange vizuri, wanaume wale vizuri wanawapiga mpaka na ngumi, mnapika mnaroweka tu mboga, wewe kumbe umekunywa mafuta kule.
Amen.
Unafikiri na mume wako amekunywa mafuta kwamba vitajiunga humo humo tumboni? Bwana asifiwe sana. Maana mnaoongoza kunywa mafuta ni akina mama.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na akina baba wamo, lakini idadi kubwa ni akina
Amen.
Mama.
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 Wanapika masaa yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo muwatambue
Amina.